Kuna watu ambao walifikiria ya kwamba majibu ya maisha yao, ya kwamba wakienda kwa waganga wanaweza pata jawabu, hujapata jibu. Umekuwa tasa muda mrefu, umeenda wakakutabiri.
Even Jesus Christ, our Lord. Amen. And now, may the Lord bless you and keep you. May the Lord watch over your lives. May the Lord watch over your coming and your going, that he may continue to bless you corporately and individually. We continue praying for strength upon you and all of us. Father, Almighty and power, you support us in danger and carry us through temptation. Give us the grace to trust in you, that though by nature we are frail and weak, with all the things that they will hear, with all the things that will come before them, with everything that
Girls. But even in this, God is working behind the scenes. So girls, be encouraged. We just don't know what God is doing. But one thing we know, that He is about accomplishing His purposes for our lives individually, for our lives as a school, for our lives as a family. And we continue to trust Him and forgive and move on. Because we continue experiencing pain in this life. It will never cease. We are here to receive the girls from Nakuru. We all know what has been happening around Butere Girls and their play. We have been praying that God gives them journey mercies. And so we were patiently waiting to receive them. And so we just had a service with them. We have encouraged them because we know and believe that that is our role as spiritual leaders and as a mother in this case. Like I told them in the church, your children have gone out there. You are not exactly sure what will befall them. And so you hear what has happened. And so as a mother, you are there to receive them. However ugly, however muggy, however bad it might look, they are your children. You have to receive them home because they belong to you. That is what we were doing. And we pray that God will cause healing in their hearts, because we have observed that they are so hurt. They are actually traumatized. They are crying.
When you look on each face, they are crying. They are so devastated. We pray that God in his mercy will cause healing. I think in this whole matter as a church, I will be reluctant to make any comments now because I am yet to gather the facts. But what I will pray is that we will be able to cause calmness. Everybody who is involved in this, whoever speaks about this, should be mindful to cause calmness. Because we have observed tension across the country. We have observed tension amongst the parents, the guardians, because everybody is calling and they are worried. Parents are worried. The school is worried. We are all worried. Anybody who is speaking in this matter needs to be mindful of the lives of these girls. They have a long way to go. All that experience is quite traumatizing. And as a church, we prepared to take them through guiding and counseling, just to process this whole healing process with them.
Kuanzia pale mwanzo wakianza kuact hiyo drama mpaka imefika huko, inamaanisha kwamba vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika ilikuwa vizuri, kwa sababu pale kuna wale watu ambao wanaangalia hizo vitu kama ni mbaya ama ni mzuri, wakijua venye inafanywa. Kwa hivyo kama imefika pale na imeamuliwa ama wananyanyaswa hivyo, sisi hatuoni kama ni vizuri. Kwa hivyo kama watoto wanaweza express mambo yao hata kwa drama ifike kwa watu, iko sawa. Kwa hivyo mimi sioni kama kulikuwa na kitu kibaya kwa drama ya watoto wetu, na naomba kwamba katika serikali ijue kwamba watu wana malilio yao na iweze kuwasikiza wananchi wote. Kwa hivyo mimi jambo ambalo limetendeka, wamefanya vibaya sana kwa watoto wetu wa Butere Girls. Naomba kwamba serikali iangalie pia iombe msamaha shule yetu.
Mbona wanazuia hao wanafunzi kupass the message kwa hao wananchi? Wangeacha hiyo message ifike kwa wananchi ndio tusikize hiyo message inasema nini kuliko kuwazuia. Tena kitu ingine ambayo chenye mimi naona serikali imeenda vibaya, haipaswi watu, wale ni wanafunzi. Mwanafunzi hapaswi kutupiwa tear gas. Tear gas wakuja watumie kwa wanaume kama sisi ambao tunatoa tax. Wale ni watoto hawajaanza kutoa tax bado. Kwanza serikali ichukue hatua yake ya kwanza, ikuje hapa Butere Girls iombe msamaha kwa kunyima watoto wetu nafasi ya kuperform. Ikuje iombe msamaha tena kwa principal na watoto na huu mji wa Butere mzima kwa kutupia watoto wetu tear gas. Hatutakiko mchezo kwa watoto, juu hao watoto ndo wamefanya hii ikaitwa National School. Hata rais mwenyewe, bibi yake mwenyewe amesoma kwa hii shule, mbona anaangalia watoto wetu wakimisleadiwa hivyo na yeye mwenyewe ako, mbona asichukue hatua yake?
Cleophas Malala anatumia vibaya. Maana yake kama alikosana na president wetu, inafaa atafute pahali wakae chini na president, si kutumia shule yetu kwa mambo kama hayo.
Hii ni wakati imefika, ni kama mama mjamzito ikifika kuzaa, hiyo ndio kitu iko. Kuna simu, kuna social. Kwa hivyo ni kitu wakubali kukashifiwa, alafu wa change. Ukikashifiwa una change, unaendelea.